Habari ndugu wapenzi watazamaji wa SHUTIKALITV, ukiwa nami Emed Ramazani Dule moja kwa moja katika tawi la wekundu wa kwa Mtogole tukizungumzia mechi dhidi ya Azam FC. Ndugu mjumbe, kwa mara ya kwanza timu ya Simba Sport Club wanapata ushindi wa goli 7 katika mechi ya ufunguzi. Wanaenda katika uwanja wa Azam Complex kucheza na Azam. Kwa mara ya kwanza wakicheza katika uwanja wa Azam Complex mkiwa na takriban zaidi ya wachezaji wanne na kapteni wao John Bocco Adebayo. Kwa mechi ya kwanza mmeshinda goli 7 dhidi ya Ruvu Shooting. Unazungumziaje mechi ya Simba na Azam katika uwanja wa Azam Complex? Labda tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Jina mimi naitwa Kibuna Pamba, ni mjumbe wa tawi la Wekundu wa Mtogole. Kwa mechi yetu sisi na Azam, Azam ni timu kubwa, hatuidharau. Isipokuwa Simba ina ukubwa wa zaidi ya Azam. Kwanza kwa mwaka huu Simba imefanya usajili mzuri, na hii inaeleweka kwa mtu yoyote kwamba Simba wako vizuri. Halafu tuna vile vile tuna ari kubwa. Safari hii tuna ari kubwa tofauti na mwaka jana. Tuna ari kubwa, wachezaji tuliowasajili ni wa pesa nyingi, wachezaji wazuri. Unaona, kwa ukiizungumzia Simba inaeleweka. Kwa hiyo kucheza kwenye uwanja wa Azam sio tatizo. Simba sasa hivi ukiipeleka uwanja wote, hata ukiipeleka uwanja wa Ulaya, Simba anaweza kucheza mpira mzuri na kila mtu anaelewa hilo.
Mnaenda kucheza na Azam ambayo wenyewe walikuwa na mabadiliko kidogo, walikuwa wanawapa nafasi vijana kwa asilimia kubwa. Ukiangalia average ya umri wa wachezaji wa Azam ni vijana wengi, na watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba wanasema Simba kuna wazee wengi sasa hivi. Unazungumziaje kasi ya mchezo kati ya Simba na Yanga wakiwa wanaenda kukutana na vijana wengi, Mbaraka Yusufu, wakina Singano wakiwa bado ni vijana sana, unazungumziaje hili?
Ili ni kuwa na wazee si sababu. Wazee ndio waliotoa vijana. Na kijana anajua, hatukatai, ana nguvu mpya, hatukatai, lakini Simba nayo vile vile na wazee wana mbinu nyingi, wanaeleweka, wana wazee wazuri. Yupo OKWI pale, yupo huyo John Bocco anayosema mzee, lakini sidhani uzee wake wa John Bocco ni wa si wa umri, ni uzee wa kucheza mpira.
Vodacom, mtandao wa Vodacom ukisupport, yani ukizamini ligi ya Tanzania bara, Vodacom Premier League takriban misimu 10. Unazungumziaje huduma zao?
Vodacom tunashukuru kwa sababu Vodacom ndio inasababisha sisi sasa hivi hata tunayozungumza tuyazungumze kwa sababu ni ya Vodacom. Unaona, kwa sababu wamekubali kuichukua ligi yetu hii na wameidhamini na wanatoa kinachopaswa kutoa. Kwa hiyo tunawashukuru vile vile.
Katika upande wa huduma zao na nini, network yao iko vizuri na ikoje?
Kwa huduma Vodacom wako vizuri, wako vizuri. Hata anayetumia Vodacom ukimuuliza atakwambia wako vizuri.
Moja kati ya huduma nzuri ambayo unaipenda ya Vodacom ni huduma gani?
Mimi nafikiria Vodacom sasa hivi huduma ambayo ninayoiona ni nzuri ni kule kuwafikia watu walioko mbali. Naona nzuri sana.
Coverage yao ni kubwa zaidi.
Coverage yao kubwa. Vodacom wako vizuri, wako mbali sana.
Mwisho kabisa, unawapa ujumbe gani mashabiki wa Simba Sport Club?
Mimi nasema mashabiki wa Simba leo waende kwa wingi sana. Huu uwanja ingawa mdogo, lakini mashabiki wa Simba waende kwa wingi, uhakika wa ushindi upo. Na Azam wakae vizuri. Wakikaa vibaya kweli wataondoka bao nyingi sana kuliko hata za Ruvu.
Basi mimi niseme shukrani sana kwa mahojiano hayo machache. Naamini watazamaji watakuwa wamesikiza nini ambacho mmezungumza na mnajiamini kweli kweli. Nini?
Hii ni 5-0. Hao walikula Yanga hizi 5.
OKWI akiweka ngapi hizi?
Hizi Okwi aliweka 3 hapa.
Hapa unasema weka tuweke akantangaze.
Weka tu kantangaza.
Alafu hapa chini tunamwona mwekundu wa Msimbazi kakumbatia kimwana chake cha Young Africa.
Anajidai.
Hii ni ndala hii.
Hii ni ndala hii.
Basi shukrani sana.